Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini njia ya pili ya utatuzi wa migogoro kwa mtu aliyeokoka ni kuomba hekima ya Mungu. Ni kuomba hekima ya Mungu ikuongoze. Ukiwa na hekima ya kibinadamu utatatua mgogoro ule kibinadamu. Ukiwa na hekima ya Mungu, Mungu atakuongoza namna bora ya kutatua migogoro inayotokea. Aidha katika jamii kuna watu ambao unaitwa kwenda kutatua mgogoro kwa sababu unatumia hekima za kibinadamu, badala ya kuzima moto unachochea. Kwani alisemaje? Inakuwa kama nyakati ambazo tulipokuwa ni watoto wadogo tunagombana, si ndio? Yaani wawili mnagombana, anakuja mtu anakuambia, subiri kwanza, subiri kwanza. Kwani shida nini? Huyu ndio amenianza. Shida nini? Huyu ndio amenianza. Sawa, hamna shida. Unapika wali. Unapika wali, unamwambia wewe papua. Haya, wewe papua. Sasa wewe embu ng'ombe mbili. Kwamba mwenzako apige ngumi mbili kwa mwenzako. Sasa unatatua mgogoro, unachochea mgogoro. Ndio watu ambao wanaotumia hekima za kibinadamu kutatua migogoro. Badala ya kutatua unakuta wanachochea, kwa sababu hawana hekima ya nani? Hekima ya Mungu. Hawana hekima ya Mungu. Wewe mimi hivi na hivi, wewe vile, huyu ndo mbaya huyu. Wewe sasa yule mwenzake asitoke nje. Unajua huyu jamaa nishamuona, yani ni mbaya kabisa, anakuchukia. Wewe ndio mtatuzi wa migogoro. Unatumia hekima za kibinadamu ukijua unatatua mgogoro, kumbe unachochea mgogoro. Shetani anakutumia kwa sababu uko kibinadamu zaidi na sio kimungu. Watu wengi wameathirika mahusiano yao mazuri yaliyokuwepo kwa sababu ya migogoro. Inapikwa na kuchochewa na shetani kwa sababu yeye ndiyo baba wa migogoro, na anataka aone mkifarakana ili iwe ndo njia sahihi ya yeye kutimiza kusudi lake, kwa sababu yeye ameshaahidiwa kuchomwa moto wa milele. Hataki kwenda peke yake, anataka aende na watu wengine. Ni wakina nani? Ni hao waliokubali kumshika na kumfata kwa kusudi lake shetani. Ila ukiomba hekima ya Mungu, ukiishi katika neno la Mungu, mambo yanakuwa burudani. Mtagombana ila ni kitambo, mmeelewana. Tena watu wataona mkipita mnagonga, mnacheka pamoja, wataanza wale walikuwa wamegombana jana, leo wameelewana. Mmeelewana kwa sababu kuna kusudi la Mungu. Sema amina. Soma kitabu cha Yakobo sura ya 1 mstari wa 5. Maneno ya Mungu yanasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Yoyote anajiona amepungukiwa hekima, na aombe kwa Mungu. Unaombaje kwa Mungu? Piga magoti mbele zake, atakupa hekima lililo hitaji la moyo wako, nawe utajua njia ya kutatua migogoro kwa hekima. Sema amina. Njia ya tatu ya utatuzi wa migogoro ni kujifunza kusamehe kwa upendo. Kujifunza kusamehe kwa nini? Kwa upendo. Kujifunza kusamehe kwa upendo au msamaha wa upendo hauna walakini.
Wewe nimekusamehe, lakini hiyo lakini hakuna upendo. Hiyo lakini haina upendo. Wewe nimekusamehe, ila singekuwa fulani ungeona. Kuna upendo hapo? Hapo hakuna upendo. Kusamehe kwa upendo ni pamoja na kusahau. Ndio maana maandiko yanasema yale ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Unafikiri kama Mungu angehifadhi makosa yako, yaani baada ya kuja kwa toba ukaomba, akasema nimekusamehe ila nimekuwekea hapa, tungeishi vipi? Watu wa Mungu, tungeishi vipi? Mungu akikusamehe anasahau. Huo ndio msamaha wenye upendo. Hauhesabu mabaya, hauhesabu chuki, hautunzi kinyongo, hautunzi lawama, hautunzi manunguniko. Msamaha wenye upendo hauna makunyanzi, hauna mikunjo mikunjo, hauna ndita. Msamaha. Mtu anasamehe amekunja sura. Umemsamehe? Nimesamehe. Umesamehe, umekasirika, huo ndio msamaha wenye upendo. Ashikaneni mikono huko hivi. Umemsamehe? Ndio, nimemsamehe. Huo sio msamaha wenye upendo. Msamaha wenye upendo ni msamaha ambao unaachilia, ambao unafuta kila kitu kilichopita na kuanza kuhesabu upya. Huo ndio msamaha. Huo ndio msamaha. Hii misamaha mingine unamsamehe mtu na lakini, yani nimekusamehe lakini, lakini nini? Neno lakini nakutesa mwenyewe. Hiyo lakini nakutesa mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasema msamaha wenye upendo hauhesabu mabaya, hauhesabu chuki, hauna hila, hauna lawama, hauna nini. Huo ndio msamaha ambao Mungu. Na msamaha ulio na lakini unakwenda kutengeneza mgogoro wa nafsi. Unajua mgogoro wa nafsi? Kuna interconflict na intraconflict, si ndio? Si ndio hivyo? Msamaha wa tunasema mgogoro wa ndani na mgogoro wa nje. Mgogoro wa nje ni baina yako na mwenzako, yako na jamii. Hivyo mgogoro wa ndani ni wa kwako mwenyewe, wewe na moyo wako. Yaani kuna mtu katika maisha ameshajiroga mwenyewe, akajiua mwenyewe, akajipa amani mwenyewe, akajipa mwenyewe. Kila anapokaa ni wasiwasi. Asikute mmemwekea kiti ajua hapa nitalogeka kwa, atakwenda atatafuta kiti, atakuja atakaa. Utampa maji akwambia nashukuru, ila atakwenda atachota maji, yeye atafanyaje? Atakunywa. Mgogoro baina ya mtu na nafsi yake. Ya umeshakaa, mbona niangalie jicho baya, huyu ana mpango wa kuniroga huyu. Na hivi wanamsema ni mchawi, simuelewi elewi. Kumbe mwenzako hakuna nacho kuwaza kuhusu wewe. Kumbe mwenzako hakuna anacho. Yaani yule kila siku ananiangalia tu mimi. Sasa usiangalie wewe ni nani? Yaani usiangalie wewe ni nani? Eti mtumishi wa Mungu, yaani niangalie mabati wewe upo. Si ndio? Haiwezekani, ni lazima tuangaliane. Mbona jicho lake baya tena na macho meupe? Sasa unataka niwe na macho mekundu? Ukiwa na macho mekundu atakuita mchawi, si ndio? Wakwambia, yule jamaa simuelewi, mbona macho yake? Mgogoro yeye na nafsi yake unakutesa, mwisho wa siku unaisha, unaumwa, hauli na kula ila unakondeana. Wasiwasi, shida, tabu, Mgogoro wako. Kwa nini? Kwa sababu umeachilia msamaha ukaweka lakini moyoni, na hiyo lakini ndio inakutesa. Jamani, sisemi kwamba wembamba waliopo hapa ndio wana msamaha wa lakini. Kwa sababu inaweza kutoka baada ya hapo anasema yani mtumishi wa Mungu kwa kweli, yani kama anataka kanisa zima tunenepe, si atupe chakula. Mimi sisemi we. Unaweza kuwa ni mwembamba ila moyoni umenenepa. Kwa nini? Kwa sababu unaachilia msamaha wa upendo. Sema amina. Tusije kumbe tunatengeneza migogoro mingine kati ya watu na watumishi wao. Sema yani kwa kweli, yani wembamba umekuwa shida, ninasemwa kila wakati. Hapana jamani. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 26 hadi wa 27, maneno ya Mungu yanasema hivi: muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Mungu anaruhusu tuwe na hasira, si ndio? Migogoro si tufanya kukasirika, si ndio? Lakini jua lisizame tukiwa na uchungu moyoni. La sivyo jua litazama, siku itakatika, siku zitasogea, huku ukiwa na uchungu moyoni unajiumiza. Unajiumiza. Unafanyeje? Unafanyeje mpendwa? Unajiumiza. Yaani mimi nikikukosea, njoo niambie umenikosea, na mimi nitatambua, nitakuomba radhi, na pale tutasahau, tutaanza maisha mapya, kwa sababu Mungu anasema ya kale yamepita, sasa ni mapya. Ukisoma mstari ule wa 27, maandiko yanasema wala msimpe ibilisi nini? Nafasi. Ukimpa ibilisi nafasi, atakutengeneza kuwa kachombo kake, atakutumia namna anavyotaka. Atakudanadana, atakuweka hapa, atakuweka hapa, atakuweka kifuani. Akija kukupiga utaanza sasa. Yule sasa hivi anatembea na jisema, ujue ndio ukichaa umeanza. Kwa nini? Kwa sababu umekubali kumpa ibilisi nafasi, ukatengeneza mgogoro, ukasamehe, ila ukaweka ile lakini wapi? Ndani. Sasa ile lakini ndio inataka kutesa sasa, inakutumikisha. Kwa hiyo tujifunze kuachilia msamaha wenye upendo. Tujifunze kuachilia msamaha wenye upendo. Yaani mimi haki ya Mungu siwezi nikakusamehe kwa ulivyonifanyia. Haki ya Mungu kwenye kwa kuachilia msamaha. Yaani bora useme haki ya shetani sikusamehe, eti haki ya Mungu sikusamehe. Mungu humsamehe. Haki ya Mungu sio kushindwa kuachilia msamaha. Haki ya Mungu ni kuachilia msamaha wenye nini? Wenye upendo. Wangapi wanaacha haki ya Mungu sikusamehe? Utaona. Badala ya yeye kuona, unaona wewe. Badala ya wewe kuona, unaona unaona wewe, si unakutafuna. Tena unachanganya vibaya haki ya Mungu, sema haki ya shetani. Kwa sababu Mungu huwa hatunzi kinyongo. Mungu huwa hatunzi hasira. Mungu huachilia. Ndiyo maana Yesu Kristo alijitoa kwa ajili ya dhambi zetu, ili kila amwaminie asipotee bali awe na nini? Na uzima wa milele. Sasa wewe unakuwa na uzima wa shetani. Ndio maana unashindwa kuachilia msamaha wenye upendo. Eti haki ya Mungu sikusamehe. Wewe Mungu unamjua. Ukisoma kitabu kitakatifu cha Mathayo 18:15, maandiko yanasema, na ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye, wewe na yeye peke yenu, mwende faraga. Si ndio jamani?
Yaani mimi mtumishi wa Mungu huyu amenikwaza. Maandiko yanasema nimchukue twende tukakae peke yetu, nimwambie ndugu yangu, rafiki yangu, umenikwaza, hapa sijapenda, hapa sijapenda, hapa sijapenda. Si ndio? Kwani maandiko yanasema akinikosea niende nikamtangaze kwa marafiki? Yamesema akinikosea niende nikamtangaze kila mtaa. Sasa kuna watu ukimkosea yeye atakana kutangaza, yani fulani na kale ndo kamwili, yani ananenepeana tu kwa sababu alinifanya hivi. Sasa kunenepeana kwake kuna nani gani na wewe? Kwa nini? Kwa sababu umeshindwa kufata maandiko, kwenda kumuita na kwenda sehemu yenu peke yenu mkazungumza yakaisha, unabaki wewe ni kusema, na pengine hajui kama amekukosea, na pengine hajui kama amefanyeje, amekukosea, si ndio? Yani unabaki tu, yani mimi Filipo, yani kwanza nikimuona hata sibarikiwi. Kuona barikiwa ukimuona Filipo. Kama unataka kubarikiwa ukimuona ndugu yako, kama unataka kubarikiwa ukimuona mwenzako, pole. Mimi nabarikiwa kwa neno la Mungu. Nabarikiwa kwa neno la Mungu. Sawa jamani? Ndiyo maana mtumishi wa Mungu habariki, ila neno lake analolitamka kwako ndo linafanyeje? Ndo linafanyeje? Sasa wewe nichukie mimi, lakini barikiwa na neno ninalolitoa, si ndio? Kwani kuna watu wana mgogoro na mimi hapa? Hamna eti? Mimi naamini hamna. Na kama wapo basi wameachilia msamaha wa upendo kwangu, si ndio? Amen. Njia nyingine ya utatuzi wa migogoro kwa watu waliookoka wanaompenda Yesu ni kukaa ndani ya neno lake. Tumesema njia nyingine ya kutatua migogoro ni kukaa ndani ya neno la nani? Kwa nini? Kwa sababu yeye ni pendo. Akae ndani yake atakuwa mwanafunzi wake. Akishakuwa mwanafunzi wake atakuwa huru, ataijua kweli, si ndio? Nayo kweli itamweka, nayo kweli itakuweka. Sasa wewe acha kukaa ndani yake uone kama huo uhuru utaupata. Huwezi kufanyeje? Kuupata. Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 31 mpaka 32. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, basi Yesu akaongea na kanisa waliomwamini, ninyi mkikaa ndani katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, si ndio jamani? Nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli tawaweka. Yesu anasema na kanisa. Alizungumza na Wayahudi waliomwamini. Wayahudi waliomwamini walifanyika kuwa kanisa, kama ambavyo sisi tuliomwamini tumefanyika kwa nini? Sasa anasema na kanisa lake kwamba ukikaa ndani yake utakuwa mwanafunzi wake kweli kweli, tena utaifahamu kweli, na yeye kweli itakuweka nini? Huru. Lakini vile vile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16, maandiko matakatifu yanasema, nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni pendo, naye akae katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Lakini njia nyingine ya kutatua migogoro ni kuitafuta amani kwa makusudi. Ni kuitafuta amani, ni kuitafuta amani kwa makusudi.
Tafuta amani kwa makusudi. Unajua fulani kanichukia, usimchukie kwa sababu kakuchukia. Endelea kumpenda. Kumpenda kwako yeye ni kuitafuta amani kwa nini? Kwa makusudi. Si ndio jamani? Sio fulani anakuchukia na unamchukia. Yaani chuki chuki inazaa nini? Inazaa nini? Yaani chuki na chuki si inazaa sumu. Mwisho wa siku ndio mnaenda kuuana. Hakupendi, humpendi. Mwisho wa siku unakuta mkikusanyika tu likitajwa jina lake unatoka. Kwamba hey, mimi nimefika pale wameanza kuongelea jina la yule fulani. Simpendi. Yaani nikisikia tu jina lake nasikia kichefuchefu. Huo sio ugonjwa. Si ugonjwa huo. Mwisho wa siku unasikia tu tulikuwa tumesema fulani akaanguka ghafla. Kwani alikuwa anaumwa? Alikuwa anaumwa wapi? Mtu haumwi nje, anaumwa ndani. Mgogoro umetafuna moyo. Wewe unafikiri hapa tukienda kupimwa mioyo, kiasi cha moyo kutafunwa na migogoro, tutakutwa na kiasi gani? Yaani badala ya yale mapigo ya moyo ya kawaida, wengine yameshaongezeka, wengine yamepungua. Kwa sababu ya migogoro ndio ina control mapigo ya moyo wako. Ila kumbuka, ukianza kuhifadhi vinyongo, ukihifadhi chuki, ukihifadhi kisirani, unautwisha moyo mzigo usio kazi yake. Kazi ya moyo ni kusukuma damu. Ni kusukuma nini? Hayo mamizigo unayoubebesha, jamani, unaelemewa. Ndio maana utaanza pressure. Ndio maana utaanza kukonda kusiko kwa kawaida. Unajua kuna kukonda kwa kawaida na kukonda kusiko kwa kawaida, si ndio? Mwisho wa siku madonda ya tumbo. Ukiulizwa wakwambia, jamani, mimi sijawahi kuwa na amani katika maisha yangu. Yaani toka nazaliwa. Sasa si uitafute hiyo amani, kumbe unajua hauna na umekubali kuikosa. Itafute amani kwa nini? Kwa makusudi. Amani kwa nini? Kwa makusudi. Waebrania 12:14. Yaani Waebrania sura ya 12 mstari wa ngapi? Wa 14. Neno la Mungu linasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Baba asipokuwa nao. Unaelewa maana ya bidii? Ndio ile makusudi. Ndio ile nini? Ya unajua kuna kukimbia na kukimbia kwa bidii. Sisi tunaelewa hapo. Kuna kukimbia na kukimbia kwa nini? Kwa bidii. Sasa wewe kimbia, muache bidii uone. Itafute hiyo amani ila uiache bidii pembeni. Ndio utasema akikushiti na wewe mshiti, kwani vya kazi gani? Ukifikia hapo manake wewe bidii umeiweka pembeni. Ndio maana Mungu anasema ninawapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii watafanyeje? Kwa nini Mungu akusema nawapenda wanipendao na watafutao wataniona? Anajua bidii ina maana kubwa. Bidii na nini? Ina maana kubwa. Ndio maana kuna kusoma na kusoma kwa bidii. Kuna kufanya kazi na kufanya kazi kwa nini? Wale wanaofanya kazi kwa bidii huwa Mungu anawaona na kuwapandisha, si ndio? Ila wale wanaofanya kazi ili mradi, ndugu yangu, hiyo ili mradi yako ndio kufanya kazi bidii pembeni. Kufanya kazi bidii, yani unakuwa ni kiongozi wa ibada, unaongoza ibada, bidii unaweka pembeni. Lakini kuna kuongoza ibada kwa nini? Kwa bidii. Kuna kufundisha kwa nini? Kwa bidii. Kuna kumtafuta Mungu kwa nini? Kwa bidii.
Hiyo ni makusudi. Kwa nini ni makusudi? Kwa sababu unajua lengo ya kile unachokifanya. Unajua kile lengo la nini? La unachokifanya. Unakuwa ni mwalimu unafundisha, ila sio kwa bidii. Yaani wewe kama huna bidii, maana yake wanafunzi wafeli, hewala, wanafunzi wafaulu, hewala. Kwa nini? Kwa sababu huna bidii. Ndio katika kuitafuta amani. Huwezi kuambiwa kuitafuta amani sehemu penye amani. Unapoambiwa itafute amani, maana yake nafahamika hapo hakuna nini? Hakuna amani. Maandiko yanasema kuna majira na nyakati tofauti. Kuna nyakati za kulia na nyakati za kucheka. Kuna nyakati za kushiba na nyakati za njaa. Kuna nyakati za mvua na nyakati za nini? Za jua. Ukizitambua nyakati, utafanya bidii kubadilisha nyakati. Utafanya bidii kubadilisha nini? Nyakati. Ndiyo maana kuna wakulima wanalima kwa bidii, hata kiangazi wao wanauza mahindi, si ndio? Wale wameonyesha bidii katika kilimo chao. Hivyo hata katika kumtafuta amani, umeambiwa tafuta amani hata kwenye shida. Ndugu yako amekuchukia, ndugu yako amekukasirikia, wewe mpende, wewe mfate, msalimie, muombe chumvi, muombe maji, atafunguka tu. Itafanyeje? Atafunguka tu, si ndio? Itafika kipindi moyo mwenyewe unamsuta sasa, yani kumbe namchukia mtu ambaye anakuja na kuniomba chumvi kabisa. Na kwa sababu una chuki, hauna choyo, utampa chumvi, si ndio? Mara ya kwanza. Yani kinajikombeleza kombeleza tu, hamna shida, mimi nakuja tu. Jirani, unajua nyumbani kwangu bana nimeishiwa maji, una kandoo hata kamoja unisaidie. Kinamuumiza, atakupa. Kesho, kesho kutwa atakusha, jirani, basi hamna shida, mimi hebu twende nikakupe kapakti ka chumvi, si ndio? Si ndio hivyo? Ili akiwa na shida na yeye atafanyeje? Sasa atakuja. Sasa hapo si mnaelewana? Unakuwa umeitafuta amani kwa nini? Umeitafuta amani kwa nini? Kwa bidii. Tafuteni amani kuwa na watu, tafuteni kuwa na amani na watu wote, ila kwa bidii. Kusoma Warumi sura ya 12 mstari wa 18. Maneno ya Mungu yanasema, kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Na watu wote. Na Mungu wetu ni Mungu wa amani. Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Na kama tukiishi katika njia hizi, wapendwa, migogoro inatoka wapi? Si tutagombana kwa muda tu, si ndio? Ni Mungu katuumba tukiwa na mawazo tofauti. Mungu katuumba na kufikiria tofauti. Tunapokutana kwenye vikao, tunakuwa na mafikirio tofauti, si ndio? Kila mtu atasema hiki, kila mtu atasema hiki, kila mtu atasema kile, lakini mwisho wa siku wote mnakuwa pa. Lakini utofauti wa fikra, utofauti wa maamuzi, utofauti wa mapendekezo usilete mgogoro, kwa sababu Mungu ametuumba katika hali tofauti tofauti, si ndio? Si ndio wapendwa? Si ndio wapendwa? Ila wale ambao tunaishi na kuzifata njia zake, tutajua namna ya kujiepusha na migogoro. Unaweza ukaitafuta amani kwa miaka mingi. Kutafuta sio kitu cha leo tu, kesho umefanyeje? Sijui tunaelewana? Yaani unaweza kuitafuta amani kwa miaka mingi. Ukitaka kujua hivyo, Waulize wale waasisi waliopigania uhuru, walipigania uhuru kwa miaka mingapi? Nelson Mandela alifungwa jela kwa miaka 27 akiwa anapigia uhuru katika nchi ya South Africa, si ndio? Si ndio jamani? Kwa nini alifungwa? Ulikuwa ni mchakato, na kuitafuta amani katika utatuzi wa migogoro nao ni mchakato, sio wa leo tu, kesho umefanyeje? Umeisha. Usikate tamaa, ila kaa katika neno la Mungu, ndipo ambapo amani inapatikana.